Nashukuru kwa kunikaribisha kwenye platform hii. Nashukuru sana, asante kabisa.
Ni wewe umetenda.
Majina yote ni sawa, hata ukiniita Brother Elijah, ukiniita Elia, ukiniita Eli, ukiniita mtumishi, yote ni sawa, kwa sababu hata kwenye utumishi tunayofanya ni kazi. Kwa hiyo hata mtumishi ni sawa kabisa. Nashukuru.
Kila hatua niliyopiga uliongoza,
Mimi naishi Sweden na ni karibia miaka 11 sasa.
imba. Bahari ilifurika kwa nguvu,
Ndiyo, hapa nilikuja kwa vitu viwili, lakini cha msingi zaidi ilikuwa ni kutembelea ndugu na marafiki. Lakini kwa sababu sisi ni wafanyakazi pia ikabidi tufanye na kazi, lakini lengo muhimu ilikuwa ni kutembelea ndugu na jamaa.
anayetenda uliyoyatenda. Nani mwenye pendo kama wewe?
Ndiyo, ukimya haupo, naweza kusema ukimya haupo kwa sababu kuna kazi zinazoendelea kufanyika, sema tu kwa sababu hazijakuwa tayari, lakini ukimya muda sio mrefu utaisha, kwa sababu kuna kazi inakuja na ni kazi nzuri. Kwa hiyo ukimya karibia unakwisha sasa hivi.
Hakuna mwengine, ni wewe umetenda.
Kwanza niseme mkae mkao wa kula, kwa sababu kuna kazi nzuri inakuja muda sio mrefu, na ni kazi nzuri kabisa, ndo inayonifanya kwanza niwe kimya kwa muda huu, lakini ni kazi nzuri inayokuja na natumaini mtaipenda, mtabarikiwa na mtafurahia pia. Na ndio maana nilitaka nichukue muda kabisa ili nijipange na nitengeneze kitu kilicho bora, ili hata msione kama mmechelewa kunisubiri kabisa. Ndio. Muziki wangu mimi naufanya asilimia kubwa nafanya mwenyewe, lakini kuna wakati nashirikiana na marafiki na watu wengine wananisaidia kwenye masuala ya kumix au kufanya mastering, lakini baadhi ya kazi zangu nazifanya mwenyewe. Ndio.
Neema yako umenivusha. Nani mwenye pendo kama wewe, anayetenda ulio?
Ndio, kwa sababu kila kitu kinaenda na muda, lakini kwa wakati huu mimi na focus sana na ujumbe wa kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu na kuwafanya watu wamtegemee Mungu zaidi kwenye hali na mazingira yote wanayopitia. Lakini pia vile vile ujumbe wote tunaweza kuufikisha.
Ni wewe umetenda, hakuna mwengine. Oh, oh.
Nashukuru kwa swali hilo, kwa sababu Mungu kanipa kipaji na kanipa huduma hii inayoweza kusema nyimbo zangu zote naandika mwenyewe, natunga mwenyewe, ila siwezi kusema kama naandika mwenyewe kwa sababu Mungu ndo anayeniongoza kuandika hizo nyimbo. Kwa hiyo naweza kusema ni kwa uwezo wa Mungu ndo naweza kuandika hizo nyimbo, lakini kibinadamu naweza kusema kama naandika mwenyewe bila mkono wa mtu yeyote.
Ukaondoka na furahi, naimba.
Inspiration ya maneno au ya nyimbo ninazoimba inatokana na Roho Mtakatifu kwanza, kwa sababu tunamwimbia Mungu na yeye ndiye anayetupatia ujumbe, ndo anayenipa mimi ujumbe, kwa sababu hata nyimbo zingine huwa sizifikirii wakati ninapoimba au ninapoandika, zinakuja tu zenyewe. Maneno wakati mwingine yanakuja tu Kwa hiyo inspiration yangu kubwa inatoka ni kwanza kwenye maandiko, afu kwenye ubunifu, na pia kikubwa zaidi ni Roho Mtakatifu.
Ni wewe umetenda, hakuna mwingine.
Ndio, kuna nyimbo inaitwa Kama Si Wewe. Ni nyimbo ambayo inabeba ujumbe wa maisha tuliowahi kupitia kwa kipindi fulani, kipindi tungali Afrika. Kwa hiyo inspiration ya ile nyimbo ilitokana na kureflect maisha niliyoishi au tulioishi au shida tulizopitia wakati tungali Afrika hadi kufikia leo. Ndo inspiration ya nyimbo ilianzia hapo. Target kubwa ya huduma yangu ni kwanza kumsifu Mungu na kutumia kipaji alichonipa ili kisilale ndani yangu, kifanye kazi. Lakini shabaha kubwa ni kutaka kuinua utukufu wa Mungu na kuwafanya watu wamtazame Mungu zaidi na wamweke Mungu mbele ya mambo yote. Ndio shabaha ya huduma yangu.
Oh, oh, oh.
Hiyo naweza kusema kuna sapoti ninayoipata kwa baadhi ya marafiki na familia yangu. Kuna sehemu wananisapoti na baadhi ya marafiki zangu wengine wananisapoti hata kwa kunipatia pongezi ya kile ninachofanya, ndio. Lakini pia kuna rafiki, naweza kumuita ni rafiki au ni ndugu ambaye amenionyesha sapoti kubwa sana, na kama ningependa kumtaja jina ni ndugu Atanaz. Amenisapoti kwa kiwango kikubwa ambacho sikuwa natarajia. Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao wamenisapoti sana sana sana, na ninamshukuru sana kwa hilo.
Hakuna mwingine, ni wewe umetenda, maana wanipenda.
Hiyo waimbaji ni wengi, na mimi kama mwanamuziki au mwimbaji pia nasikiliza waimbaji wengi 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 wengi, lakini nikisema nitaje mmoja mmoja anaye ni inspire, itakuwa ni mtihani kidogo. Lakini kuna huyu jamaa anaitwa Paul Clement, yupo Tanzania. Kuna Joel Lwaga, afu kuna wengine ni wengi, wengine wa Nigeria, wengine wa Tanzania na wengine wapo Kongo. Kwa hiyo ni wengi, nikisema nitaje mmoja mmoja sitaweza.
Furahi, naimba, bahari ilifurika,
Ndio, kwa maana kila kitu ni hatua, kila kitu ni mpango. Ninachojaribu kufanya kwanza sasa hivi sio kutafuta collabo, sio kutafuta collaboration na wasanii wengine. Ninachotaka ni kujijenga kwanza mwenyewe, niweke misingi yangu kwanza iwe imara, nitengeneze kwanza audience kabla ya kuanza kwenda nje na kutafuta collaboration na watu wengine. Lakini natumaini ipo siku, kwa mpango wa Mungu, kwa mapenzi yake, inaweza ikatokea hiyo siku.
wewe umetenda, hakuna mwingine.
Ndio, kwanza nishukuru tena kwa kunialika hapa. Ni kitu cha kushukuru Mungu sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Pia ningeambia mashabiki zangu kwamba kuna kazi zinakuja. Kaeni mkao wa kula, kaeni mkao wa kusifu, tumsifu Mungu pamoja na mimi, tumshukuru Mungu pamoja na mimi, tumtukuze Mungu pamoja na mimi, kwa maana ni kazi nzuri, ni kazi kubwa, ni kazi ya kupendeza, ni kazi ya kufurahisha na ya kubariki inakuja. Kuna nyimbo mbili zinakuja, zipo jikoni, zinaandaliwa, ni audio na video. Audio ipo tayari, sasa hivi ni video ndio inabaki. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, muda wowote, siku yoyote tunaachia kazi zetu. Na Mungu awabariki sana, na nashukuru kwa kuwa pamoja nami, nashukuru kwa kunisapoti sana. Asante.
Hiyo natuma salamu kwa mama yangu Maria Kilila Imakulata. Salamu kwa dada zangu, salamu kwa mke wangu Madeleine Salima Amuri, salamu kwa watoto wangu na kwa marafiki zangu, brother Elipiano, nakushukuru sana bwana, kwa sababu bila wewe huenda nisingekuwa na hichi ambacho umenipatia. Nakushukuru sana bwana kwa kazi ambayo umenifundisha hadi kazi ninayoifanya sasa hivi umechangia pahali pakubwa sana. Nakushukuru sana ndugu yangu.
Tenda uliyoyatenda, nani mwenye upendo kama wewe?
Kwa watu wanaonitazama, nipo kwenye social media zote, asiwezi kusema zote, lakini nipo kwenye TikTok, Facebook, Instagram, Telegram, kote huko nipo, na zote naenda kwa jina la Elijah Baraka. Zote ukinitafuta huko utanipata. Lakini sasa kama unapenda tuongee private, itabidi upitie kwanza huko kwenye social media tuongee, afu nikupe namba yangu mimi mwenyewe.
Oh, maana wanipenda.
Nashukuru pia na Mungu awabariki. Asante.